Jinsi ambavyo mtanange wa soka la Tanzania pamoja na viunga vyake vyote linaendelea, na hivi ndivyo ambavyo maneno huibuka mengi sana, mijadala pamoja na mizozo mingi, mashabiki pamoja na wadau mbalimbali vipenzi vya soka wameyaleta mezani, nasi tukaona si mbaya kama tutayachukua yote hayo majadiliano na kukusogezea wewe shabiki yetu mpendwa, tupate kuyajadili na kuyazungumza, lakini pia kuyachambua kwa pamoja hapa. Nikukumbushe kwa yeye ambaye bado hujajiunga nasi, tumia wakati na wasaa huu kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari nyeti na dondoo kemkem za michezo kama hizi kila siku. Sasa kulingana na jinsi ambavyo timu ya Young Africans haikuwa vyema katika michezo yote mitatu iliyopitwa na jinsi ambavyo wachezaji nao wameonekana kama baadhi yao kupunguza ule uwezo ama vile viwango vyao kudondoka kabisa. Mchezaji kama Stephane Aziz Ki tegemezi zaidi, ukitazama yeye ndio ambaye alikuwa akiwapa magoli zaidi timu ya Yanga, lakini sasa hivi kwake magoli anayasaka kwa tochi. Imekuwa ni ngumu mno kwake kuweza kupenetrate na kutengeneza nafasi zikazompa yeye ubora na jina zaidi kama vile ambavyo alivyojitengenezea mwanzoni. Michuano ya mwanzo ilikuwa kidogo tu utasikia Stephane Aziz Ki amepachika bao, lakini sasa hivi jina hilo limekuwa ndoto. Masikioni mwa mashabiki wamemisi kumsikia Aziz Ki akipachika mabao, lakini ndo hivyo tena, mambo kwa safari hii kwake yamemwelemea, yamekuwa ni mabaya kupitiliza. Sasa semaji la timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, yeye kwa upande wake ana furaha kubwa, furaha tele ni kuona klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeibuka kwa kasi na nguvu ile ile ambayo mashabiki walikuwa wakitaka. Safari hii Simba hawataki masahara tena. Ahmed Ally ameongea na kudai kwamba wamejipanga vilivyo, hawataruhusu tena kuanguka kizembezembe, kwani kamati, jopo la ufundi pamoja na kila sekta ambayo inahakikisha kwamba Yanga ikikutana na Simba haiwezi kutoboa tena, na Simba siku zote itabaki kuwa Simba yenye nguvu, na kama vile ambavyo wenyewe wanaita wenye nchi, hawataki tena masahara kabisa, wanataka wawe juu zaidi.